Na barabara kabisa. Na sasa tumerejea tena, ni wasaa wa mada ya siku, na leo tunaangalia taasisi 15 za kusafirisha mahujaji nje ya nchi kupeleka Saudi Arabia ambazo ndizo zimeidhinishwa na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, na BAKWATA wakisema kwamba hizi ndizo taasisi ambazo zimekidhi vigezo. Tamko hilo lilitolewa siku ya Jumatano na msemaji wa BAKWATA Sheikh Mataka. Sasa niko na mmoja wa watu ambao walikuwa wakifanya shughuli hiyo za kusafirisha mahujaji nje ya nchi, naye bahati mbaya ama sijui ni bahati nzuri, taasisi yake haipo katika hizo 15. Na tulikuwa tuwe na watu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, lakini bado tukiendelea kuwasubiri na wao kuangalia kwa namna gani basi mambo haya yanavyokwenda. Hapa ninaye Sheikh Khalid, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la hija, taasisi za hija hapa nchini, na pamoja na yote hayo na taasisi yake ya hija ambayo haipo katika zile 15. Karibu sana Sheikh Khalid.
Sana.
Habari za asubuhi.
Inshallah mzuri.
Umemkaje?
Jazakallah khair. Salama kabisa.
Barabara kabisa.
Naam, naam.
Siku ya Jumatano Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA kupitia msemaji wake Sheikh Mataka walitoa tamko la mwaka huu kidogo kuna maboresho ama marekebisho katika kuhakikisha kwamba safari hizi za hija zinakuwa katika usalama wa hali ya juu, na kusema kwamba taasisi 15 tu ndizo ambazo zimeonekana zina sifa za kusafirisha mahujaji nje kuwapeleka Saudi Arabia. Kwanza tamko hili wewe umelipokeaje?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd.
Naam.
Nashukuru sana tamko hilo mwenyewe nimelisikia kwenye clip nimetumiwa kama walivyotumiwa watu wengine, na vile vile baada ya kulisikia binafsi halikunistua kwa sababu asilimia fulani nilitegemea au tulitegemea.
Sawa.
Kama nilivyosema, binafsi mimi ni kiongozi wa moja ya taasisi za hija Tanzania inaitwa Albir, ina zaidi ya miaka 10 inasafirisha mahujaji. Lakini vile vile hizi taasisi za hija Tanzania nzima kuna muundo ambao tulikuwa siku za nyuma tumekubaliana kupitia serikali. Muundo huo ulikuwa ni kuunda kitu kinaitwa Tanzania Haji Mission. Tanzania Haji Mission inaundwa kwa ushirikiano wa kutoka bara pamoja na visiwani. Kiongozi mkuu asili kutokana na taratibu za hija za Saudi Arabia inabidi kiongozi atoke serikalini. Lakini baada ya kuenda kuangalia huku na huku, nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ninavyosema, serikali yetu haina dini, japo watu wake wana dini.
Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana jambo hili kwa sababu kidogo linaambatana na mambo ya dini, ukaribu na serikali likasogezwa upande wa Zanzibar, wao walisimamie, kwa sababu wao wana baadhi ya wizara zinahusika na masuala ya dini. Kwa hiyo wakaona upande ule wa muungano ndio unaweza kusimamia. Kwa hiyo uundwaji huo ulitimia kwa mashauri ya serikali yenyewe kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Kwa hiyo tukaunda hiyo Tanzania Haji Mission. Kwa hiyo uundwaji walitushauri tusajili hizi taasisi zote ziwe chini ya mwavuli mmoja upande wa bara, kwa sababu wenzetu Zanzibar walikuwa wameshatangulia.
Sawa.
Waliita UTAHIZA, Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania, walisajili kule kwa mrajisi wao. Na upande wetu sisi huku Tanzania bara, kwa mashauri marefu pia Wizara ya Mambo ya Nje, jambo hili niliwahi kulieleza hapa kama karibia mwezi ulipita, nieleza kwa kifupi tu. Tukaunda kitu kinaitwa Tanzania Haji Federation, TAHAFE. Hiki chini yake kuna taasisi 32. Tukaenda kukisajili Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kimesajiliwa rasmi, kazi yake kenyewe ni kusimamia, ku observe. Kenyewe hakipeleki watu.
Sawa.
Kenyewe kazi yake ni kusimamia. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, tumepata mafanikio ya kutosha. Kabla hapo kulikuwepo na tulipoanza tu kuunda, walikuwepo wenzetu ambao waliongoza kwa muda wa mwaka, mwaka na nusu. Kukatokea baadhi ya matatizo ambao baadhi ya wadau waliona kwamba waliteleza wenzetu, tukafanya uchaguzi.
Sawa.
Kufanya uchaguzi tukapatikana viongozi ambao ndio sisi na mimi ndio mwenyekiti mpaka leo hii wa hicho kitu kinachoitwa Tanzania Hajj Federation.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwenye uundaji huu BAKWATA wako ndani yake,
Mhm.
wako chini ya hii umbrella.
Mhm.
Kwa hiyo wao ni wadau, na mpaka huu mwaka uliopita walikuwa miongoni mwao. Lakini kabla ya huu mwaka uliopita ndio mianya ya hii migogoro ilianza kudhihirika, si kwa wao kama baraza, hapana. Kulikuwa na taasisi ambazo tulikuwa nazo, kulikuwa na taasisi kama 4 ambazo ni zao la uongozi ule uliopita kabla ya hii Tanzania Hajj Federation haijasajiliwa, kwamba kwa nini walikosa madaraka. Kwa hiyo kilichotumika ni kupitia njia ya nyuma, baadhi yao walikuwa na ushawishi BAKWATA, kuwashawishi BAKWATA ili waweze kupoka madaraka haya.
Mhm.
Kwa hiyo sisitumika taratibu kupitia baadhi ya viongozi wa baraza, sio wote, waliandika barua Wizara ya Mambo ya Nje, na wizara iliwajibu kwamba ilikusudi wao wapate kuwa wasimamizi
Mhm.
badala ya sisi TAHAFE. Wizara iliwajibu ya kwamba nyinyi ni sehemu ya muundo wa TAHAFE ambao mko chini yake, kwa hiyo mmesajiliwa chini yake na mnafanya kazi chini ya umbrella hiyo.
Ehe. Ndiyo.
Haiwezekani mtoke kwenye shirikisho alafu nyinyi mpoke ya madaraka muwe nayo.
Sawa.
Sasa kwa nini limefanyika hili? Tutazungumza katika hizi nani ndani ya kipindi hiki.
Ndo swali sasa hapo kwamba kwa nini sasa tamko hili limetoka la taasisi hizi 15 tu ndo na nyie mmelipokeaje hili? Ndo swali hilo la msingi, kwamba mlikuwa mnategemea haya yote yatatokea hivi na mlikuwa mnategemea kwa sababu gani?
Sisi tulikuwa tunategemea kwa sababu kulianza naweza kusema mipangilio ya chini chini ambayo si rasmi. Tunaposema si rasmi, sisi ni chombo kimesajiliwa na serikali baada ya ushauri kupitia wizara yake ya mambo ya nje.
Ndio.
Tulishauriwa baadhi, bana nendeni mkasajili, tukaenda kusajili. Na nilikueleza siku za nyuma, tulishauriwa kupitia mkurugenzi wa desk la Middle East. Alikuwa wakati huo anaitwa Bwana Yahya, anaitwa Bwana Yahya Simba, yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa desk la Middle East.
Sasa tamko limetoka. Nyie mko katika nafasi gani sasa juu ya hili tamko ambalo limetolewa BAKWATA kwamba taasisi hizi 15 ndio zina sifa baada ya kufanyiwa upembuzi yakinifu wenyewe wakisema hizi taasisi nyingine zinaonekana ni wababaishaji?
Hizi taasisi zingine sawa zinaonekana wababaishaji kwa mandhari yaliyoko ya wazi, kwa sababu ana miliki, naweza kusema ameenda mbele ya media akasema bwana mimi ndio hivi, huwezi kumbishia isipokuwa na mimi nilitaraji sana tungekutana hapa ili kusudi tungejua nani alikuwa yuko sahihi kwenye hili. Ndio maana narudi pale pale. Ninaposema narudi pale pale ya kwamba sisi tumesajiliwa serikalini na mpaka leo kazi yetu ni kusimamia, na hawa BAKWATA wako chini yetu.
Kwa hiyo bado hapo kama kuna mgongano.
Kuna mgongano na sisi tumeshaandika barua kutoka foreign na wao wenyewe wamesema hili jambo ni kubwa, na baadhi yao wadogo wanasema sasa bwana, ili jambo ni kweli linaonekana limeenda kinyume na taratibu, lakini kuna amri fulani kutoka kwa baadhi ya wakubwa inaelekea, kwa sababu kilichokuwepo baada ya kulidai siku zile wakakataliwa, wakatumia njia nyingine, kutumia njia nyingine.
Aha. Aha.
Kwa hiyo
Hebu sasa tumsikilize Sheikh Mataka anasema nini kuhusiana na hizo taasisi 15 ambazo ndizo zina ridhaa za kupeleka mahujaji katika nchi ya Saudi Arabia. Tamko hili lilitoka siku ya Jumatano. Tumsikilize kwa makini alafu tutarejea hapa studio. Tuko na Sheikh Khalid hapa, mmoja ya watu ambao taasisi zake hazina ruksa ya kupeleka mahujaji katika nchi ya Saudi Arabia. Karibu sana.
Kwa sababu hoja si mtu aliyeweka bango kwamba anapeleka mahujaji. Hoja si mtu aliyetoa matangazo kwamba anapeleka mahujaji. Hoja kwa Tanzania bara yumo katika orodha ya hizi asasi 15, yupo, hilo ndo sawa sawa. Hawa ndo shortlisted. Kama yupo hapa ni sawa sawa, na sisi kama baraza tutahakikisha hawa tunao waratibu tunaenda nao sambamba sanjari kabisa, hatua kwa hatua, Ili kutatua changamoto zote na tuweze kufanya hija hii ya mwaka 2018 kwa Tanzania bara iwe ni hija iliyoandaliwa vizuri, hija ambayo mahujaji watafanyiwa haki zao vizuri, na katu na kamwe tusirejee katika yale ambayo yamekuwa yanajitokeza huko nyuma.
Naam, Sheikh Khalid. Upo katika orodha?
Ninapozungumzia kuhusu kuwepo kwenye orodha, kuna msemo wanasema Waarabu, i'takidi thumma stadil. Msemo huo unasema kwamba i'takidi thumma stadil, kwamba wewe believe kitu fulani, ukiamini, ukishakiamini halafu yalazimishe maandiko ya kuunge mkono. Sasa ndicho hichi anachosema Bwana Hamis Mataka. Kwanza kwenye hii hotuba yake yote aliyoieleza pale, kuna mambo kayazungumza yeye, ameshaja kubali kwamba bwana yeye ni kiongozi wa BAKWATA.
Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Katika mandate walionayo baraza kwenye katiba yao, hakuna sehemu inaonyesha kwamba BAKWATA wao watakuwa wasimamizi wa taasisi zote.
Aha.
Hamna.
Sasa.
Kwamba wao wasimamizi wa taasisi yote mambo ya hija. Wangekuwa wanalijua hili, wasingekubali wao kuwa miongoni mwa chini ya umbrella ya Tanzania Haji Federation. Kwa hiyo kwenye hili jambo ndio maana nasema kwamba baadhi, kwa sababu hili jambo si kwamba kalitolea Bwana Mufti Sheikh Abubakar Zuberi akakaa akazungumza na wadau wake, kwa sababu yeye dhana yake na nadharia yake ni kuleta umoja kati ya Waislamu wote, na hiki amekuwa akiamini katika wakati mwingi sana.
Sawa. Sawa, ni kweli, ni kweli kabisa.
Lakini saizi kwa sababu kuna watu wengi, kuna matamko, kuna nini kwa baadhi ya wadau walioko. Kwanza namba moja, sina imani kama moja kwa moja hizo ni baraka kutoka kwao. Lakini kitu cha pili, kunapotokea tofauti kama hizi, hata Mwenyezi Mungu anasema wa in taifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma, kunapotokea makundi mawili yameitarifiana, yafanyieni sulhu.
Ndio.
Sisi hatujakataa kupeleka nani zetu kwa bahati mbaya majina yetu. Hata leo tukiambiwa tupeleke hatuwezi kupeleka, lakini bado kwa sababu utaratibu tunaujua zaidi kuliko aliyetoa tamko. Kwanza namba moja, utaratibu wa mambo ya hija, kwa sababu wa kusafirisha
Utaratibu wa kusafirisha mnaujua zaidi kuliko ambao.
kuliko wa msemaji aliyezungumza.
Okay, sawa.
Kwa sababu moja, nadhani sisi tuna miaka zaidi ya 10 tuna yani sisi kama taasisi ya NBA.
Mnafanya taratibu za kusafirisha na hamkuwahi kukumbana zile kasoro.
Pili, mimi binafsi huku ambako tunapeleka, mimi nimesoma Saudi Arabia zaidi ya miaka 7, japo hii si kigezo, lakini tunapozungumzia taratibu za Wizara ya Hija, sasa hizi wanasema kwamba wao walicollect yale majina wakaenda nayo wakati wa kusaini mikataba.
Ndio, sawa. Ndio.
Taratibu hazisemi hivyo, ni kinyume taratibu. Wanapoondoka kwenda kwenye mkutano, mkutano ule unakuwa ni kati ya Tanzania nani anawakilisha, na kati ya Saudi Arabia anawakilisha ima waziri wa haji au katibu mkuu.
Sawa.
Pale mnaulizwa kwenu nyinyi mtaleta mahujaji wangapi? Anazungumza msemaji wa nchi ya Tanzania ambaye ni kiongozi wa Tanzania Haji Mission, ambaye kwa hapa kwetu ni mtu anatoka Zanzibar, Sheikh Abdallah Talib.
Ndio, ndio.
Yeye ndio alitakiwa atoe hilo tamko.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna kitu, kuna maslahi binafsi na vitu vingine ambavyo tutavizungumza binafsi kwenye hili. Sisi hatukutajwa. Kutokutajwa haina maana kwamba sisi hatupelekwi.
Kwamba nyie mko katika orodha hii ambayo ya taasisi 15 hampo nyie?
Sisi hatupo kwenye orodha, lakini orodha hii ni batili, inaweza kuieleza kwamba ni batili kwa sababu moja.
Ah, sawa sawa sawa.
Haji unapotoka kupeleka mahujaji kwa taratibu walizonazo Saudi Arabia, saizi sio taasisi tu haziko kwenye system, Tanzania yenyewe haiko kwenye system ya haji. Duniani kote ile system haijafunguliwa. Saizi ina maana si mkataba umesainiwa mwezi mmoja uliopita au wiki tatu zilizopita.
Ndio, ndio, ndio.
Ule mkataba ukishasainiwa, inatakiwa baada, yani karibia ya mwezi wa Ramadhani, inafunguliwa system ya mtandao wa haji. System ya mtandao wa haji baada ya hapo inaingizwa Tanzania baada ya kufanya mambo mawili. Kufanya activation, tuna akaunti ambayo tunafungua kule ya dhamana zetu, inafanywa na Wizara ya Haji. Tunaenda kupeleka pesa zetu, tunaweka kwenye ile hesabu. Sisi tuna pesa zetu za guarantee kule.
Sawa sawa.
Kuna guarantee inaenda Wizara ya Hija, kuna guarantee inaenda kwenye Car Syndicate.
Sawa sawa.
Ikishaingizwa kwenye system ile, ile system ndio inakuomba, tunaomba majina ya taasisi za hija.
Okay.
Unaingiza majina ya taasisi za hija pale, zile taasisi ndio ziko authorized kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio utaratibu.
Kwa na ndio maana anasema kwamba mzungumzaji bahati mbaya hajui hizi taratibu.
Wakunani?
Ninapozungumza kwamba hajui taratibu, nazungumza kwa kistaarabu zaidi kwamba hajui taratibu.
Sawa.
Sidhani ndani ya miaka 10 hii iliyopita kama alihiji hapa katikati.
Sasa
Kwa hiyo sizungumzii tu kuhusu kuhiji, kujua taratibu vile vile.
taratibu.
Hii ni kinyume cha taratibu.
Nafikiri Sheikh Khalid, nafikiri tamko hili limekuja kwa kuzingatia kasoro ambazo zinajitokeza. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zimekuwa zikifanya utapeli kwa baadhi ya watu. Nafikiri ndivyo walivyokuwa na kwenda kule, malengo yao kule kwamba isitokee basi mwaka huu zikaja taasisi ambazo zikatapeli watu. Na ukumbuke mwaka jana takriban watu kama 80 waliachwa uwanja wa ndege. Sasa anachotaka kumaanisha, mimi ninavyofikiri katika tamko lake ni kwamba isitokee basi mwaka huu baadhi ya taasisi ambazo hazina sifa zikapelekea yale ambayo yametokea mwaka jana.
Mimi nikirudi kwenye hilo, ndio maana wanasema Waarabu wanasema fakidu shay la yutihi. Mtu ambaye hana kitu, yeye hawezi kutoa kitu kumpa mwingine. Nikizungumzia kwamba sisi ni wasimamizi kwa sababu na namba moja ni wasimamizi hapa, lakini mimi ni mjumbe vile vile wa Tanzania Haji Mission.
Haji Trust, okay, Haji Mission.
Sisi ndio watendaji wakubwa tunapokuwa hapa na tunapokuwa ndani ya Saudi Arabia. Ilipopata matatizo hiyo taasisi, nataka jambo moja ajibu huyo bwana Mataka. Hiyo taasisi ilipopata matatizo, nani alisaidia kutia mikataba yake ili watu hawa waweze kufanikiwa? Mimi ndio niliyebeba pesa za hiyo taasisi Taiba, kupitia kwa amri ya rais wa Bitha kwamba wasaidie hawa wapate nyumba. Nikawasaidia tena kwa dhamana yangu mwenyewe, wakapata nyumba Madina, wakapata nyumba Maka. Hizo pesa nilikuwa nazo mimi na nilipita nazo balozi wa Tanzania.
Sawa sawa.
Imefikia hatua kwamba inabidi ziingizwe pesa kwenye system, na mwisho ni leo, ilikuwa siku ya Alhamisi jioni, Ijumaa ndio hakuna kitu wala nini. Tumeondoka mimi na bwana mmoja anaitwa Ali Adam, yeye ndio msimamizi wa huu mtandao wa haji, na yeye ndio anaziingiza hizo taasisi humo.
Ndiyo.
Huyu Ali Adam angezungumza leo tungesema kweli bwana anachokisema, kwa sababu time ya kuingiza taasisi kwenye mtandao ni bado. Tulizungumza na kushawishi na ubalozi wa Tanzania Saudi Arabia, unajua tulitoka mimi na ule bwana tukamshawishi mtu katoa pesa zake kutoka kwenye akaunti yake, tukatransfer through ATM. Zimetoka kwenye ATM zikaingia, na ofisi yangu mimi kama Albirri ndio ilikuwa inatumika kwenye taasisi za bara zote kuingiza kwenye system. Kijana wangu anaitwa Usama ndio alikuwa akiwaingizia, wakiwemo wao BAKWATA.
Sasa. Oh. Kwa sababu ni moja ya watu wa
Sasa wakiwemo mimi namba moja ni mwenyekiti, lakini vile vile najitolea kama ofisi yangu, najitolea kijana wangu aliyoko ofisini waingizie hawa, wakati taasisi ambazo walizonazo hizi ambazo zimepitia mlango wa nyuma zilikuwa zikiwachaji pasipoti moja kati ya dola 10 mpaka 15.
ni mwenyekiti, okay. Ndiyo.
Sisi tukasema hapana, tumenunua mashine, na mwaka huu baada ya kununua mashine tumenunua software. Sisi kama Albirri tumetoa dola zaidi ya dola 800 kununua ile software ambayo wao hawakulilipia. Sasa haya nani anayeweza? Unajua kuna nani wanasema, mimi napenda sana kutumia methali hizi kwa sababu ndiko nilikosomea.
Sawa.
Kulikuwa bwana mmoja anaitwa Abu Jafar al-Mansur. Alikuwa anamhutubia bwana mmoja yani kama mkuu wake wa mkoa au mkuu wa majeshi, anaitwa Abu Muslim al-Khurasani. Alipokuwa akisema mbona mi baadhi ya maeneo nashindwa vita, akamwambia tahira askaraka min al-fasad ya'tika an-nilu al-qiyad, kwamba wataharishe askari wako, wasafishe askari wako kutokana na ufisadi.
Aiyo.
Mto Naili utakuja umesalenda moja kwa moja kwako.
Aiyo.
Ina maana kwamba ule mto Naili kama kuna magugu, ukiyasafisha yale magugu, maji yanakuja yenyewe.
Aiyo.
Sasa leo kwa nini kwa hawa baadhi ya viongozi wa baraza waende kimya kimya? Hizi hakukaa na hizi taasisi kuziomba mimi nataka kuwa kiongozi wenu. Hakuna naje athibitishe bwana Mataka kwenye hilo.
Kwa hakuna shughuli yoyote ya kuwakutanisha kwanza hizi taasisi mkakaa pamoja mkazungumza ndio wakaja na tamko hili.
Hakuna na wala foreign wanalijua hili, Wizara ya Mambo ya Nje. Na huu ni mgogoro ambao unanyamaziwa, na sisi tumeandika barua kwenda Wizara ya Mambo ya Nje zaidi ya mara moja mara mbili. Wanajua ukweli kwamba
Sasa kwa tamko hili nini kinachofuata?
kwa tamko hili kinachofuata ni vurugu. Ni vurugu, na baadhi wanaojua kwamba ukweli ni huu ndani ya serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini kuna baadhi ya watu wakubwa wao wameamrisha, bwana, Fanyeni kitu hiki. Na waliandika, yani athari kwamba wao lengo halikuwa kwamba kusimamia upande wa bara, ilikuwa kusimamia Tanzania nzima, bara na visiwani. Wazanzibar wakaikataa hii. Wakasema kwanza swala la dini sio la muungano. Wakalikataa hata ile barua ambayo iliandikwa kutoka hapa. Nilieleza mimi wiki ngapi zilizopita.
Ndio, ndio.
Ilikwenda kule kuambia jamani, mshirikiane na hawa kuunda hiyo Tanzania Hajj Mission. Wakasema tuweze kushirikiana na BAKWATA kwa sababu wao ni NGO kama NGO zingine.
Sawa sawa.
Haina mandate hiyo. Tulionayo hapa kuna ile UTAHIZA itasimamia upande wa bara, kuna TAHAFE au upande wa Zanzibar kuna TAHAFE itasimamia upande wa bara. Sisi uongozi wa juu tutawa observe na kuwasimamia kwa juu.
Ndio.
Kwa sababu na sisi tumeandika mpaka barua tukasema kama BAKWATA inataka yenyewe kusimamia through kwa baadhi ya hawa viongozi, sisi hatukatai. Si unataka madaraka?
Ndio.
Ukitaka madaraka fanya kama walivyofanya wakfu na mali ya amana Zanzibar. Walikuwa wakipeleka siku za nyuma mahujaji, ndio yenye mandate kupeleka mahujaji Saudi Arabia. Walipoona kwamba tusichanganye maslahi mawili, waka withdraw kupeleka mahujaji, wakawa wao ni wasimamizi.
Aha.
Sisi leo kama wanataka wao hawa baadhi ya viongozi wa BAKWATA kwamba bwana tukubali kwenda nao, wasipeleke mahujaji. Huwezi kuwa wewe mchezaji na wewe mwenyewe refa kwa wakati mmoja. Yani huwezi kuwakinaisha watu kama wewe huna maslahi binafsi. Na kwa nini utumie njia ya siri ili kusudi kupata authority kutoka serikalini bila kutumia taratibu zilizokuwa? Kwa sababu gani ninazotumia kutumia? Wizara ya Mambo ya Nje haisajili taasisi.
Ndio.
Wizara ya Mambo ya Ndani ndio inasajili taasisi pamoja na RITA wanasajili taasisi.
Sawa.
Sasa sisi ambao tulipata kutokana na hizo baraka tukapewa barua, nendeni, tukasajiliwa na wizara na tukapeleka, maana Wizara ya Mambo ya Nje ndio iliyotushauri. Sasa kwa nini leo zisitumike taratibu zile kwamba jamani hiki kitu kilichoko, au wao wenyewe warejeshe usajili wao mara ya pili?
Lakini Sheikh Khalid, ni kweli kuna taasisi ambazo zina hazifuati taratibu kati ya hizo taasisi nyingi ambazo zinasafirisha mahujaji. Ni kweli zipo ambazo ziko kiubabaishaji?
Zipo ambazo ziko kiubabaishaji, na mimi nakwambia ndani ya hizi taasisi 15 zinazopeleka, taasisi ambazo ziko yani zimekusanywa tu ili mradi ukusanywe, kati ya hizo ni taasisi 7 au 8 tu ndio ambazo zinapeleka.
Ndio, ndio.
Kuna taasisi zina miaka 2 au 3 zimeorodheshwa waonekane wengi, zikaingizwa mle. Sio wakati wake, lakini ningezitaja kwa majina.
Sawa.
Kwa hiyo zimekusanya kwamba bwana tuonekane wengi ili kusudi, lakini sisi tulisema wakati ule na tunaendelea kusema kwa wakati huu, kwa sababu namba moja time ipo, lakini na sisi namba moja kama Albirri na kama baadhi ya wadau walioko TAHAFE, hija tutapeleka, kwa sababu huu sio utaratibu, ni kinyume na taratibu.
Huu sio utaratibu.
Na kama kinyume taratibu, taratibu sisi tunazijua. Kama ninavyokuambia, mpaka inapofika Shaabani ndio wanaanza kufungua mtandao, ndio Tanzania inaingizwa kwenye system, Tanzania nzima na nchi zingine zote wanaziingiza kwenye system. Baada ya hapo hizi taasisi zinapokaribia ndani ya Ramadhani ndio zinaingizwa sasa, baada ya kulipa zile stahiki zote, inaingizwa Albirri, inaingizwa baraza, inaingizwa
Sasa unafikiri kwa muda huu ambao bado upo, kwa sababu mpaka mwezi wa sita uko wa sita hivi, si ndio?
yeah.
Unafikiri nini ambacho sasa kinapaswa kufanyika kati ya nyie na BAKWATA ili kuleta mwafaka wa kutengeneza mambo yaende vizuri?
Sisi hatuja nimenukuu mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema kunapotokea makundi mawili, ifatani minal mu'minina iktatalu, yakagombana, fa aslihu bainahuma, wafanyieni sulhu. Kufanyiwa sulhu sisi namba moja, ima ye mufti ndio kiongozi top wa juu, na kama nilivyosema sidhani kama haya yana baraka zake, na kwa sababu kumetokea ombo mambo mengi hapa yaliyoko, baadhi ya hawa ambao walikuwepo pale kusimamia, baadhi yao wana tuhuma za mapinduzi yale aliyotaka kufanyiwa mapinduzi mufti.
Sawa, sawa.
Nadhani ulisikia hizi habari kama mwezi mmoja uliopita.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Baadhi yao wamo humo na wametajwa njia moja au nyingine. Lakini dhana ya mufti, ndio maana amekuwa akisafiri pamoja na watu na taasisi mbalimbali, kama anavyosema Nafik Shuwei kwamba dhana ya mufti ni kuziweka hizi taasisi zote, maana ni mufti wa Tanzania, hizi taasisi zote ziweze kushirikiana naye kwenda pamoja.
Ndio, ndio.
Lakini sasa sisi tumeangalia baadhi ya watu wachache wamechukua wakapoka madaraka kufanya kwa maslahi yao binafsi, Na baadhi yao walipokuwa wamesafiri wanaeleza kwa njia moja au nyingine. Yani nitakachokueleza jambo hili, ndio maana nasema kwamba baadhi ya mambo yana maslahi binafsi. Mimi siwezi kukubali, na ndio maana nasema kwamba mpaka hivi leo hata nikiitwa bwana lete taasisi yako, siwezi kukubali. Namba moja, hii ni dhamana. Mimi haji ninayembeba anachukua pesa zake dola 4500 au dola 4700, hii ni milioni 10.
Sawa. 5,000. Mm. Sawa.
Naipeleka sehemu ambayo na uhakika hapa mimi naenda kwamba ni wrong position.
Ndio.
Kwa sababu ndani yake mimi kuna mshauri mmoja mufti niliongea naye nikamwambia bwana, wallahi mimi niko mwanzo mpaka mwisho, namuulize kila mwaka. Mimi nakuwa na wajumbe wa baraza bega kwa bega, tunaenda kusaini mikataba wote na nini na kila kitu.
Ndio.
Lakini pale kuna baadhi ya askari walio kutoka nje waliofukuzwa huku kwetu wametumia na kumtumia mmoja wa wajumbe wakampa baadhi ya mambo chenye chenchi.
Mm. Ah, ndio. Eh, eh, eh.
Sasa through ile mtu ana, kwa hiyo kwenye hili jambo kuna mambo ambayo hayaendi sawa, kuna mambo sasa sisi tukasema kwamba ni bora hata kama itafikia hapo katikati, wallahi bora usipeleke mahujaji kuliko kupeleka unajua moja kwa moja unakiona mbele yako kitu gani kina.
Eh. Kwenye jambo kuna mambo wanasema. Mm. Eh. Eh, eh, eh.
Kwa hiyo nataka kuweka usahihi ya kwamba taratibu zilizoelezwa sio taratibu halali, hazikufuatwa.
Sawa.
Hata akienda akiulizwa saizi, na ninakupa changamoto, tukitoka nitakupa namba ya simu ya rais wa Bitha, ya rais wa Tanzania Hajj, kwamba hizi sio taratibu, time ya kuingiza taasisi kwenye na nini bado.
Eh. Eh. Mhm. Bado.
Halafu pili, walipotoka kwenda kwenye mkutano, hawa wajumbe wa kutoka bara ambao baadhi yao ndio walitoka nani BAKWATA, ndio baadhi yao wanaeleza walikuwepo kwenye meza kuu, wana zaidi ya miaka 10 na kitu hawajaenda kwenye huo mkutano.
Mm. Mm. Mm.
Kilichotangazwa ni kinyume cha taratibu.
Mm.
Aende akaulizwe Sheikh Abdallah Talibu, taratibu zinasemaje?
Zinasemaje?
Huyu ndio bosi mkuu.
Hebu sasa, hebu tuambie taratibu zinasemaje ili taasisi iweze kusafirisha mahujaji nje ya nchi?
Taratibu zina jinsi zilivyo kupeleka mahujaji ndani ya nchi.
Mm.
Namba moja, hii taasisi yako hiyo imesajiliwa hapa nchini.
Mhm.
Namba mbili, baada ya kukamilisha vigezo vyote umeshasajiliwa hapa, kwamba ni lazima ile ofisi ya hija Tanzania ambayo ndio Tanzania Haji Mission uwe umetambulika kwao. Ukishatambulika kwao, ifikie wakati ambao wanatakiwa wao wakuingize kwenye system.
Mhm. Sawa.
Taasisi hizi zikaingizwa kwenye system.
Sawa.
Zikiingizwa kwenye system, hapo unakuwa hata wao wanapeleka haya majina, wanapeleka barua ubalozini, wanapeleka barua Saudi Arabia, yani ubalozi wa Saudi Arabia, wanapeleka balozi Wizara ya Hija Saudi Arabia.
Mm. Mhm. Sawa. Mm. Mm.
Taratibu hizo bado wakati wake. Nashangaa hata kwenda kutangaza bwana, hizi ndio taasisi zimekidhi vigezo, zimefanya nini, time hii bado. Ndio maana Zanzibar unaona wamenyamaza, wako kimya.
Eh.
Ile time sio wakati wake huu.
Eh, eh. Lakini mpaka sasa hivi taasisi ngapi zinatambulika na Tanzania Haji Trust?
Tanzania Haji Mission
Tanzania Haji Mission. Ni taasisi ngapi ambazo zinatambulika, ambazo zenye sifa, ambazo zinaonekana zenye sifa ya kusafirisha mahujaji?
namba moja, taasisi zilizopeleka mwaka uliopita ni taasisi zilizopeleka mwaka jana ni taasisi karibia 17.
Ni taasisi ngapi? Mhm.
Yani Tanzania nzima, bara na visiwani.
Mhm.
Hizi taasisi zilizopeleka mwaka jana ni karibia zote zina vigezo.
Sawa sawa.
Ama kupata matatizo, kwa mfano kwa taasisi ya Taiba,
Mm.
matatizo yanapata kila taasisi na wala haiwezi kuna.
Ndio.
Tunashukuru Mufti alishughulikia swala hili sana katika kusolve haya matatizo.
Mm, mm, mm.
Na pili, mimi naweza kuzungumzia, sizungumzii kama naotetea wao au taasisi ya Jamarati.
Mm.
Walifanya maandalizi, wamelipia nyumba, wamelipia kila kitu.
Mm.
Matatizo yalikuwepo hapa, ndio maana anasema sisi, mimi na bwana mmoja anaitwa Ali Adam,
Ndio.
tulifanikisha mpaka tukaingiza pesa ambazo tunasubiri pesa za taasisi zingine, tumeingiza pesa zetu, pesa za bwana alitoa pesa mfukoni.
Ndio.
Huyu ndio batwal Waarabu wanaelewa, wanasema huyu ndio mshindi.
Ndio.
Yani huu bwana, ili kusudi watu waende kwenye, zimeingizwa mule zaidi ya dola 15,000.
Mhm.
Bwana, una uhakika utalipwa? Inshallah ndakuja kulipwa. Sasa mnapozungumza kuwa na watu kama hawa, namba moja, una moyo ili kusudi mahujaji waje.
Mm. Ndio.
Pili, una utashi wa kushughulikia hili jambo.
Mm.
Tatu, kwamba huyu mtu hataki hitajika, bwana, kuna kitu fulani upungufu na nini, ana uwezo wa kusaidia, influence alionayo na vitu vinginevyo.
Sawa.
Sisi ambao tunasemekana kwamba bwana kuna 1 2 3, waulize wako kwenye kikao kwenye muasasa nchini Saudi Arabia hivi sasa hapa juzi.
Mm. Mm.
Wameambiwa jamani, kuna watu wawili huko Tanzania mwaka huu hawajakuja, lakini na hata siku za nyuma alikuwepo. Kuna bwana mmoja anaitwa Khalid Mrisho na bwana mmoja anaitwa Abdallah Khalid.
Ndiyo.
Binadamu hajisifu mwenyewe, ambao ni mimi hapa. Akaambia bwana hawa ni watendaji.
Eh.
Kwa nini nazungumzia hivi?
Ndiyo.
Tanzania ilikuwa inadaiwa, kulikuwa na taasisi karibia 7 mwaka jana zinadaiwa pesa.
Mm. Mm.
Hazikulipa pesa za mahema.
Sawa.
Ni kwa sababu tulishughulikia mimi na huyo bwana Ali Adam, baada ya kwamba taasisi haijafanya kitu chochote pale, inatakiwa iweke pesa mezani.
Mm.
Sisi tukasema hapana, hela watalipa baadaye, tunaweka dhamana wakusanye kwanza mahujaji.
Ndiyo, ndiyo.
Baadhi, si wote, wakachukua chance, si wamebeba dhamana wao, na hizi hela hatupeleki.
Eh.
Sisi tulikwenda, nikiwemo mimi, tulienda Wizara ya Mambo ya Nje.
Ndiyo.
Zilikuwa kona nyingi na nini, hatusemi taasisi zilikataa kulipa, lakini zilifanya tu uvivu baadhi, si zote.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Hii taasisi ya Taiba pamoja na matatizo iliyokuwa, lakini ndio ilikuwa taasisi ya mwanzo kulipa hizo pesa, pamoja na matatizo yale yaliyotokea mwaka huu, japo sio mada ya kuizungumza hivi sasa.
Mm. Sawa sawa. Sawa, ndiyo.
Kwenye meza ya foreign, baada ya kwenye meza ya foreign, baraza vile vile walichelewa kulipa na wao wakalipa.
Mm.
Mwishowe tuliandikia barua, mimi ndio nienda kuzilipa hizo pesa mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Bwana lipa, vinginevyo Tanzania itazuiwa kupeleka haji.
Sawa.
Kwa hiyo ninachozungumza mimi ningefurahi sana, maana nilikuwa nasikia kwamba mlikuwa mnataka kualika baadhi ya jamaa hapa wa baraza.
Ah, walikuwa wanapaswa kuja eh.
Na hata mkipata wakati mwingine kualika kwenye kipindi kingine, waiteni tuwekane wazi hapa.
Hatujui kwa nini. Mm. Ndiyo.
Na wanasema watu wanapokuwa kwenye matatizo
Eh.
kabla ya wanasema innal harba mabdau kalam, vita mara nyingi chanzo chake ni maneno. Wanasema kwamba watu kabla ya vita huwa wanakaa, lakini hata baada ya vita mwisho wake itabidi mkae.
Mkae, ndio.
Kwa hiyo hata sisi hivi kwamba bwana hawa watu wamekataa kufanya hivi, ndio maana nilisema ima mufti anaweza katuita sisi pamoja na hawa watu wengine tukakaa kuonekana. Kitu kingine, serikali, kwa nini serikali inakwepa jambo hili? Mimi nazungumza kupitia hii media. Serikali kwa kujua ukweli, sisi tumepeleka barua mara mbili
Mm.
na tumeomba kuonekana na karibuni tutapata serikali. Kwa nini? Yani Wizara ya Mambo ya Nje inakwepa kulishughulikia? Kwa sababu taratibu zinajulikana.
Mhm.
Hiki kitu kilichofanywa kinachoonekana sasa ni kinyume cha utaratibu.
Mhm. Mhm.
Na kinyume cha utaratibu, nataka kukufahamisha, sisi leo ingeonekana kwamba bwana tuna uroho wa kuelezwa na sisi tumesafirisha, wakati tunajua taratibu hazijafanywa, tungesema tumefanya moja ya mawili.
Eh. Eh.
Unachotakiwa ni kupeleka mahujaji kupitia sehemu mbili, ima kupitia bara au kupitia visiwani.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Tungesema hatukwenda na nyinyi, tunakuja kupitia visiwani.
Visiwani. Lakini sasa Sheikh Khalid, wenzetu kule visiwani wanafanya nini?
Tungeenda kule tukatangaza.
Naona kama ulivyosema kwamba hakuna ili tamko. Wenzetu kule utaratibu wao ukoje?
Wenzetu wakiahidi wanafanya, wakiahidi wanafanya.
Wanafanya. Mhm.
Sisi hapa tuna ubabaishaji.
Sawa, wanafanya nini wenzetu visiwani?
Wenzetu anapoahidi kwamba bwana huyu ndio kiongozi wako, sheria ya Kiislamu imehimiza kumtii kiongozi.
Mm.
Huyu ndio kiongozi wako na huyu ndio kachaguliwa na wadau ambao kwa mfano hautaiza. Wakiambiwa michango wanalipa in time.
Sawa.
Wanatii, wanalipa in time na huduma zao ni nzuri kutushinda sisi.
Ndio.
Sisi hapa hiyo michango jinsi ilivyo, wakati michango ni sehemu ya fund ambazo amezilipa hujaji. Ikifika kuzitoa zile fandi basi ni kona nyingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuto kufanikiwa kwetu sisi ni ubabaishaji.
Mhm.
Kwa hiyo hata huu mgogoro ambao uko hapa, kwa nini wao hawana mgogoro?
Mm.
Ni kwamba sisi huku bara tuna ubabaishaji. Yaani tuwe wazi. Na ndio maana hivi sasa tutakwenda, huyu atatoka kwenye media, yani mimi nataka kukupa clear kwa taratibu hizi. Sisi kama Albirri, sisi baadhi ya wadau wa Tahafe, kwa sababu wengine wameondoka kwenda wakakubali kuingia kwenye nani, si kwa sababu anapenda.
Mm.
Na hili nitakupa ushahidi. Msafara unapoondoka kwenda kufanya tathmini wiki tatu zilizopita au 4, tulipeleka orodha ya watu ambao wako chini ya umbrella ya Tanzania Haji Federation.
Eh, eh.
Hizo taasisi ziko upande wa pili wanaosema bwana na sisi tulipeleka ile orodha foreign na walisaini.
Ndiyo, ndiyo. Eh. Eh.
Tulikuwa na watu karibia taasisi karibia 14, 15 na walisaini.
Eh. Sawa.
Lakini walishiriki huku huku wakasema kwamba bwana, tunaweza labda tukakosa au tunaweza tukafanya nini.
Mm. Mm.
Na kuna taasisi kama zingine hizo, kwa sababu kulikuwa na deni linadaiwa na mpaka saizi halijalipwa, na lisipolipwa, na nadhani Tanzania inaweza kufungiwa tena mwaka huu kupeleka mahujaji kama ilivyotaka kufungiwa mwaka jana.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Sasa kati ya hao sipendi sana kutaja majina.
Ndiyo.
Nikitaja majina ndawaumbua hata wakuu. Sasa baada ya kuwepo hilo deni, imani yangu ni kwamba limelipwa.
Ndiyo.
Japo viashiria vinaonyesha si halipo hivyo, lakini imani yangu inaonyesha kwamba limelipwa.
Sasa.
Na nilikuwa nimesikia jana juzi kwamba hata mjumbe mmoja wa baraza kwa Husnul Hamd akamwambia bwana njoo, baadhi ya pesa zipo. Sasa baadhi ya hawa wajumbe kama inapofikia hujaji amekulipa keshi, unatakiwa umlipie 1, 2, 3, alafu mpaka unaondoka kwa sababu tu kuna watu wamebeba dhamana, unakwepa kwenda kuilipa ile hela.
Mm.
Yaani wewe umeahidi utapeleka watu 50. Umepata watu 50 wamekulipa hela yote. Kwa nini usiende ukalipie kama sio ujanja wako? Na sasa haya ndio wanayotushinda wenzetu wa Zanzibar.
Ndiyo. Aha.
Zanzibar jinsi ilivyo, ndio maana nakwambia sisi tunajikokota hapa tulivyo na wanatusaidia kurahisisha haya yaliyopita.
Sasa unafikiri tamko hili ambalo limetoka hivi sasa ni kwa sababu ya nini sasa?
Tamko hili wanasema idharul quwwa, kuonyesha nguvu ya bwana, sisi tupo na kwamba tupo.
Eh,
Maana mpaka mjumbe mmoja wapo anasema hata wakihangaika nasikia wamepeleka barua foreign, sisi tuna influence kubwa.
eh,
Tumezungumza, wataenda Wizara Mambo ya Nje watadunda.
eh,
Tumezungumza mpaka na ofisi ya waziri mkuu watadunda.
eh,
Sawa, kama unatumia nguvu kutaka kucontrol kwa sababu una watu wawili watatu unajuana serikalini, lakini serikali hii ni ya wananchi wote.
eh, eh.
Imani yangu ni serikali hii ni ya uadilifu vyovyote itakavyokuwa, na inshallah inatenda haki.
Ya uadilifu.
Haiwezi, kwa mfano mimi naweza kuzungumza, kulikuwa na taasisi 4 mwaka jana zilikataa kufuata taratibu za Tanzania Hajj Federation, za Hajj Mission, na zilikuwa za bara hizo taasisi 4.
Eh, eh. Mm. Ndiyo.
Kufika mpaka time ya mwisho ikataa michango ya misingi ya kulipia.
Mhm.
Tukasema kama hamtochanga hamtopeleka watu haji.
Mhm.
Na walipitia kwamba baraza lenyewe walilipa in time na tulikuwa nao bega kwa bega.
Aha.
Lakini walipitia mtindo huu wakakwama mpaka wakaenda foreign. Foreign ilijaribu kuombea, lakini yule rais wa Bitha Sheikh Abdul Talib akakata akasema lazima afuate taratibu.
Mm.
Mwisho ndio maana nasema imeshakwisha Ramadhani.
Eh.
Walipo nani walikuja baada ya Ramadhani wakaingizwa kwenye system wakapeleka mahujaji. Ndio maana nasema time ya kuingiza kwenye system bado.
Bado.
Kwa hiyo anayetangaza saizi hafahamu utaratibu. Aji, kwa sababu kwenda kuzungumza kabla hujajiandaa.
Eh, eh. Ndiyo.
Yaani unaenda kuzungumza, wewe ni khatibu, unaenda kusimama kwenye mimbari.
Inabidi ujipange vizuri.
Ujipange vizuri, ujue taratibu.
Eh.
Taratibu za hija hazisemi hivi.
Sasa Sheikh, hebu tuambie, ili taasisi mimi nataka kusafirisha mahujaji kupeleka katika nchi ya Saudi Arabia. Nataka niwe na taasisi yangu. Nifanye nini hasa? Vitu gani ambavyo navyopaswa kufanya? Na nataka na mimi niwe miongoni mwa taasisi ambazo zinasafirisha mahujaji.
Namba moja kwamba mlango uko wazi na mpaka hata leo kwa bara au hata visiwani mtu anaweza akajisajili. Akishajisajili serikalini, serikali ya hapa imemtambua, ataenda kwenye hicho kitengo cha Tanzania Hajj Mission
Mhm.
ambaye kiongozi wake mkuu ni rais wa Bitha, ni katibu mkuu wa wakfu na mali ya amana.
Sawa.
Akishakwenda kwake ataeleza kwa siku hizo kabla ya mgogoro anatakiwa ajisajili kwetu sisi Tanzania Hajj Federation.
Ndio.
Sisi tukishamkubali tunamtambulisha kwa Sheikh Abdullah Talib, katibu mkuu wa wakfu na mali ya amana, ambaye ndio rais wa Bitha, rais wa yeye. Akishamkubali, baada ya hapo anamuita mtu wake wa system, ndio Sheikh Abdullah, Sheikh Ali Adam. Akishamkubalia anamwambia sasa uko okay, serikali maadamu imekubali na mimi nakukubali. Kwa hiyo na ndio maana pale msemaji amesema anaweza mtu akabandika bango akafanya nini akatangaza, lakini zinapeleka kwa sababu anajua huyu mtu anaweza akabandika bango sababu serikali imemsajili na mtambua. Kwa hiyo wewe huwezi kumzuia. Hata sisi hizo taasisi nne tuliposema hazitopeleka zimesajiliwa na serikali, zilifanya maandalizi kupeleka watu, lakini tulisema vigezo vya mwisho kuingizwa kwenye system mpaka mlipie hizi stahiki ambazo taasisi zote walikataa, mwisho walilipia, walipolipia walikwenda.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo hata huyu mwenye taasisi mpya Akishasajili atafuata hizi taratibu, litapelekwa jina lake, atalipa stahiki. Kuna bank guarantees zinatakiwa zilipwe kule.
Sawa sawa.
Zikishalipwa zile bank guarantee, jina lake likawa activated la ile taasisi.
Ndio.
Baada ya hapo anatambulishwa ubalozini, anapewa visa, anaenda kusaini mkataba. Baada ya hapo anapeleka mahujaji.
Asante. Kwa takriban miaka 10, kwa maelezo yako umesema kwamba unasafirisha mahujaji kama sikosei. Unatoa ushauri gani sasa kwa taasisi ambazo zimeonekana kama zina ubabaishaji hivi wa kukwama kwama ama kusuasua katika safari zao? Ungetoa ushauri gani hivi sasa ili walau kuondoa zile dosari ambazo mara kadhaa huwa zinajitokeza?
Namba moja, ningetoa ushauri kwa sisi wote. Hakuna kitu namba moja, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na kama ni kazi ya Mwenyezi Mungu, namba moja ni kumuogopa Mungu wako. Sisi taasisi za hija zinatakiwa ni tumuogope Mungu wetu, na kumuogopa Mungu wetu tusifanye ubabaishaji kwenye hili. Kwa sababu hili wewe unachukua pesa ya mtu anaenda kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kufanya ubabaishaji, unacheza na pesa ya mtu ambaye anaenda kukamilisha ile ibada. Yule akishakupa ni sawa sawa kama akashafanya ibada.
Sawa.
Kwa hiyo namba moja, mimi mwenyewe ni kumuogopa Mwenyezi Mungu, na kwamba hii mimi ndaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Na hata sisi viongozi wote tunaposhughulika na hili, kwa sababu tuna baadhi ya viongozi watu hata kwenye hii misafara tunayokwenda, anambia bwana sawa, unaaminiwa wewe vitu vingi unapoenda kusaini mkataba. Bwana gharama hii ni kitu fulani, bwana gharama hii ni hii na hii na hii. Lakini tumeshuhudia baadhi ya viongozi sio waadilifu, anakuambia sawa kwenye hii, hawa bwana tunawahudumia, ongeza chetu. Namwambia si ustaarabu wetu, si ustaarabu wetu, hatuwezi kuongeza chochote, hatuna njaa ya namna hiyo.
Sio staarabu wetu. Ndio.
Umeshindwa kufanya hivi, nenda kacheze mtaani. Alafu kitu cha pili, ufanye kitu kingine.
Kafanye shughuli nyingine. Ndio.
Kwa hiyo namba moja, sisi taasisi tumuogope Mwenyezi Mungu, na kiongozi mkubwa ambaye anatuongoza amuogope Mwenyezi Mungu, na inshallah tumemwona yuko ni msafi, huyo kiongozi wa Tanzania Haji Mission.
Kabisa. Mufti ya.
Ukiacha mufti sio kiongozi wa Tanzania Haji Mission.
Okay, kiongozi
Yani wewe huyu ambaye anaongoza mambo ya Haji Bwana Sheikh Abdallah Talib.
sawa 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 sawa, hakika.
Na pili, sisi viongozi ambao tupo hapa, yani sisi viongozi wa Tanzania Hajj Federation, hata huyu aliyetangaza hapa kwenye hili peke yake nalo amuogope Mungu wake. Kwa hiyo kati yetu sisi sote ili kufanikisha hili ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kabla ya serikali. Maana serikali ina mkono mrefu inakuona. Mwenyezi Mungu anakuona, wewe humuoni. Ukishamwogopa Mwenyezi Mungu peke yake kwenye utendaji wa hili, wallahi mambo yote yatakuwa salama.
Wallahi mambo yote yatakuwa sawa.
Na pili, serikali iwe kali kwenye hili, na serikali ipate mashauri kwa wadau.
Ndio.
Na ndio maana kwenye hii migogoro tuliposema tunamshukuru Mzee Mwinyi, Mungu amuhifadhi, yeye ndio aliyeleta hii, tunaweza kusema rehma ya kuwepo kwa taasisi mbalimbali. Huku bara ilikuwa BAKWATA peke yake ndio inapeleka mahujaji.
Ndio.
Zanzibar kulikuwa wakfu na mali ya amana peke yake na kwa hiyo ilionekana kama kuna monopoly fulani. Kwa hiyo yeye akasema bwana, hapana, kuwe kuna uhuru, taasisi ziweze kujisajili zipeleke watu mbalimbali. Mzee Mwinyi akasema ruksa.
Kipindi hicho akisema ruksa.
Kwa hiyo sasa kusajiliwa pale kumeonekana ushindani. Kwa nini ushindani uliokuwepo? Ndio maana nasema kwamba muogope Mwenyezi Mungu. Sisi kama Albirri kabla ya kuwa kiongozi, ndio watu wa kwanza tumeweka mahujaji kwenye hoteli za 4 star hotel ndani ya Madina na ndani ya Maka. Ndani ya Madina unaanza yani hoteli ya first lane, unatoka unaingia msikitini. Kitu ambacho kwa tukiona kwenye mataifa mengine.
Mimi
Tulipoanzisha sisi hapa, wenzetu Zanzibar alianza huyu bwana Ali Adam.
hapo kidogo nichagize uliposema unatoka hoteli hiyo, nichagize kidogo, unaingia katika msikiti wa Madina, nichagize kidogo.
Madina pale.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamefika huko, kwa hiyo na unachokizungumza ni kitu ambacho watu wengi wakipenda, kwamba wawe karibu na msikiti.
Ndio. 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 Msikiti.
Kwa hivyo wanapopata huduma nzuri kama hizo, na wenyewe wanafarijika.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuchagiza tu namna hiyo, kwa sababu nami nimeshiriki katika hizo ibada. Haya, endelea.
Kwa ushawishi huo na hata sisi tulipoonekana, yani nikupe mfano, ndio maana mimi nasema kwamba yani kupitia through mufti Mheshimiwa Abubakar Zuberi kabla hata hajakuwa mufti, alhamdulillah mimi nilikuwa na ukaribu naye zaidi, hata wao walikuwa na pamoja.
Ndio. Aha.
Sasa kaambia inaonekana wewe Abdallah najua na naye vizuri na ananijua vizuri kama kijana wake.
Kwa hiyo unamjua mtu, unamjua mufti kabisa kwamba okay. Sawa.
Anasema unaonekana kwenye hili una ukaribu zaidi kwenye, mimi nadhani hata sisi baraza tuna hamu ya Kabla hajakuwa mufti, mtume kijana wake mmoja anaitwa Haida, shirikiana naye kupata makazi ya karibu. Kutoka wakati huo ni miaka 3 sasa, baraza limekuwa mfano kupitia huyu kijana Haidar, nyumba za karibu kuliko taasisi nyingine nyingi ambazo tunaziona kwa huko bara.
Kupitia uzoefu wako.
Through mimi kama Abdallah sijisifu, lakini Mwenyezi Mungu ndio kwamba tulishirikiana kwa sababu alikuwa na nia njema.
Ataka kujifunza.
Sisi tuna kodi, ukiingia kwenye mtandao kuna mubarakgroup.com, tuna miaka karibia 10 tunafikia kwenye hoteli zao. Na wao through hata ijuzi nimekwambia tulikuwa tunakwenda na mwakilishi wao, wanafikia kwenye nani.
Sasa.
Sasa hatuwezi kusema haya magomvi yatusababisha tuwe na talaka kwa nani, hapana. Kwa sababu tuna kiongozi mkuu kwa hapa wa dini Sheikh Abubakar Zuberi, nadhani tukikaa naye haya ni madogo yataisha.
Kikana. Haya madogo yatakwisha.
Ndio maana ninayosema kwamba haya sidhani, mimi sina imani kama yana baraka zake, si dhana yake yeye.
Ndiyo.
Kuna bwana ambaye ana
Haya ni yapi? Hebu tumsikilize tena Shehe Mataka. Hebu tumsikilize kwa wale wanaojiunga hivi sasa na sisi katika matangazo haya ya Morning Trumpet. Tumrudie tena kumsikiliza Shehe Mataka, alafu tutarejea hapa studio na maongezi kuhusiana na masuala haya ya haji na hija. Karibu sana.
Kwa sababu hoja si mtu aliyeweka bango kwamba anapeleka mahujaji. Hoja si mtu aliyetoa matangazo kwamba anapeleka mahujaji. Hoja kwa Tanzania bara yumo katika orodha ya hizi asasi 15? Yupo, hilo ndo sawa sawa. Hawa ndo shortlisted. Kama yupo hapa ni sawa sawa. Na sisi kama baraza tutahakikisha hawa tunao waratibu tunaenda nao sambamba, sanjari kabisa, hatua kwa hatua, ili kutatua changamoto zote na tuweze kufanya hija hii ya mwaka 2018 kwa Tanzania bara iwe ni hija iliyoandaliwa vizuri, hija ambayo mahujaji watafanyiwa haki zao vizuri, na katu na kamwe tusirejee katika yale ambayo yamekuwa yanajitokeza huko nyuma.
Barabara kabisa, huyo ni Shehe Mataka akitoa tamko hilo, lakini unamuelewa vizuri dhamira yake.
mimi namuelewa vizuri dhamira yake, naelewa vizuri sana, na nasema kwamba kazungumza pale, lakini ndio nilichozungumza, bahati mbaya kwamba dhamira imekuwa ni hivyo kwamba watasimamia, watafanya nini, watafanya nini. Tujiulize moja kwa moja. Watu wanasema kwamba tumeambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kuna nyinyi ni kigezo kizuri.
Sawa.
Sasa namba moja, kabla ya baraza, je, yeye Sheikh Mataka ni kigezo kizuri kabla ya watu wengine? Yeye kwenye pale umeangalia yuko Sheikh Mataka, kuna bwana mmoja anaitwa Idi Muyubi, kuna wale ambao wamesema wao wanashughulika. Ndio maana nikasema kwamba mimi mmoja wapo anionyeshe ndani ya miaka 10 lini alikwenda huko Saudi Arabia akashughulikia hivi vitu. Kumebadilika. Kwa nini ninachoeleza hivyo? Kuna mabadiliko makubwa sana. Zamani tulikuwa tunakwenda kusaini mikataba manually.
Sawa, lakini nachosema mie dhamira yake umemwelewa hasa huyu Shehe alikuwa anachomaanisha ni nini? Dhamira.
Dhamira ni kitu kingine, anamaanisha kwa kuzungumza ni kweli, lakini unapozungumza, unapokuja kwenye maidani ni kitu kingine. Sisi tupo uwanjani kwenye field. Anachokizungumza hakitekelezeki uwanjani hapa. Wallahi sizungumzi kwa sababu eti nataka kufanya radi au kwa sababu kitu gani, hapana. Ndio maana nazungumza hili jambo, si la kuzungumzia direct kwenye media. Kumefanyika semina yoyote, wameziita taasisi zote, wamekaa nazo hizi taasisi wakazipa 1 2 3, na mtu through point moja au nyingine akakubali. Kama mpaka leo unazungumza na wewe, kuna deni, baadhi ya taasisi hazijamaliza kulipa deni la mahema ambalo wamelipiwa na kuwepo mtu wa watu kulipa kwa ujanja.
Ndio.
Haya kwanza yamalizwe, ndio yaje yatekelezwe haya. Sio hujatekeleza haya unakuja kusema kwamba bwana dhamira tutahakikisha tutafanya hivi, tutahakikisha tutafanya hivi. Ndio maana nilisema kwamba unatakiwa wewe mwenyewe ulipo pale kwenye kitengo chako uwe safi, then uende sina maana kwamba wao wachafu. Nazungumzia usafi wa utendaji, kwamba kumeandaliwa kitengo kuna 1 2 3. Lakini sasa huyu ambaye ni mtu mzoefu, sasa niwe mimi Abdallah au mtu mwingine, sio lazima niwe mimi.
Ndio.
Lakini kuna vijana tatu kikasi unasema kwamba huyu anafaa hili. Sasa kwenye taasisi 15 wakati wa kwenda kuzungumza ukapata barua ya hiyo baraka, unasema umepata kutoka foreign. Kabla ya hujaenda, wallahi atahaddahu, kwa Kiarabu anasema kwamba bwana Mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, aweze na hatoweza kutoa kwamba alikaa na taasisi yote hata moja kati ya hizi anazosema 15 akaenda kwamba jamani foreign, mimi naombeni baraka hizi na hizi na hawa waniridhie.
Wenzangu hawa niridhie.
Sio unakaa unaona tunajifungia na mtu mmoja kimya, foreign unazungumza naye anakuambia kakuandikia barua, basi tunaomba Zanzibar mshirikiane na barua iliandikwa na Zanzibar walikataa. Niliwahi kueleza mimi hapa, alikaandika makamu wa rais wa Zanzibar ya kwamba sisi hatuwezi kushare kushirikiana na. Sasa jiulize, yani mimi nakupa mtihani mmoja.
Dini alipo katika swala la muungano.
Huyu ambaye ni kiongozi wa ofisi ya Hija Tanzania, Sheikh Abdallah Talib, aulizwe kwa nini mlikataa kuunda na wenzenu hii Haji Mission? Maana naposema maadamu walikataa kwa barua, hatuwezi kuunda nao, hakuna barua nyingine iliyotoka zaidi hapo. Kwa hiyo kusema kwamba kwanza imetumika jambo moja kwamba bwana sisi namba moja ndio tuna mamlaka yetu, tuna mandate ya kusimamia hija Tanzania, sio usahihi.
Ndio.
Ile walikuwa wanatafuta usahihi kusimamia mandate ya hija huku bara, na nataka kueleza kwamba kuonekane kuna mgogoro unafukuta na Wizara ya Mambo ya Nje inalijua hili jambo. Walipokuwa wao waliandaa kwa kulazimisha wawe Tanzania nzima wanani, Zanzibar walipolikataa na kuonekana kwamba si huyu tu Sheikh Abdallah Talib katibu wa wakfu na mali ya amana anakwenda.
Ndio. Ndio.
Walipokwenda kwenye msafara huu Zanzibar walihisi kwamba sasa kuna hatari inakuja, si aende mtu wetu tu, walimtuma waziri ndio kaenda kusaini mkataba mwaka huu.
Ndio.
Waziri mzima wa serikali yao ndio kenda kusaini mkataba wa Tanzania nzima. Na kuna mambo yamekuja, waliomba kwamba bwana sijui password bara tuwe na password yetu na Zanzibar tuwe na password yetu. Ule bwana alikataa. Kukataa baadaye wakasema kuna barua imetoka ubalozini imekwenda kwamba ubalozi wanasema bwana sasa ndio wawakilishi hawa, tunaomba aliyowakilisha aliyoeleza pengine waziri yasichukuliwe ile moja kwa moja ya kwamba kwa hiyo kila mmoja apate.
Yes.
Huu mgogoro upo unafukuta serikalini.
Aha. Sasa Sheikh Khalid, unadhani kwa nini kunakuwa na wingi wa taasisi hizi kutaka kupeleka mahujaji nje ya nchi?
Ndio
Ni biashara ama ni kweli ni dhamira ya kuhudumu kiimani?
wingi wa namba moja ni biashara.
Sawa.
Na kama ni biashara, biashara ni huria, ni uhuru, na ndio maana kila mtu anapewa atangaze pekeji yake anavyotaka. Na ndio maana ninaposema kwamba hivyo, mimi nikiwaambia hata hizi taasisi zingine zote wanasema kwamba hujisifu, hutakiwi kujisifu, inatakiwa watu wengine wakusifie.
Sawa.
Wakitakiwa watu wengine wakusifie, tutoke hapa tusimame kwenye hapa nani, alafu tuone kwamba nani anakuzungumza wewe vizuri. Huwezi kuzungumza vizuri isipokuwa kutokana na utendaji wako.
Ndio. Watu wacha wakuzungumzie.
Kwa hiyo wacha wakuzungumzie.
Ndio. Bwana huyu ana sifa zake hizi, huyu ni hivi, wacha watu waseme.
Wacha watu waseme, usisubiri wewe ujitangaze.
Sawa.
Kwa hiyo hata hii unajua kuna mtu mmoja, japo sikupenda sana siwezi kumueleza huyu mtu.
Vizuri kuficha majina ya watu katika mambo.
Mtu mmoja aliwahi kusema siku moja kwamba bwana, mambo haya ilikuwa kwenye masuala ya uchaguzi nchi fulani, iwe Tanzania au nyingine. Sasa fulani kajitangazia, lakini haya mambo hujitangazie. Haya mambo unasubiri umeingia kwenye ushindani utangaziwe, ndio raha. Usiseme kwamba bwana siku za nyuma alisema mimi mshindi, mimi mshindi. Aliwahi kusema kiongozi mmoja, sipendi kumtaja. Kwa hiyo hata hivi hivi sasa sisi upande wa Zanzibar na upande wa hapa bara, hizi asasi mbili zilikuwa zimetokana na uchaguzi wa wadau.
Sawa.
Mtume salama amekataza mtu kuwaongoza watu huku watu wanamchukia. Amekataza kuwaongoza watu huku wanamchukia.
Kwamba watu hawana mahaba naye, hawana mapenzi naye, kila siku wamsema.
Na ndio maana hata nchini kwetu leo kiongozi wa nchi ni Dr. John Pombe Magufuli.
Ndiyo.
Kwa hiyo kachaguliwa kwamba watu wamempenda, ndio wale wamemchagua.
Sawa.
Kwa hiyo ile kwamba mtu amekuja ameokupai akapindua sehemu na nini, ile haipende, na sio uongozi namba moja ulisema kwenye Imamatul Kubra. Kwamba imekwenda achana Imamatul Kubra kama uongozi wa nchi, vile vile unaenda pale unawasalisha watu. Unajua watu hawakupendi, una moja mbili tatu mapungufu, kwa nini uwaswalishe pale?
Kwa sababu Mtume sallallahu hata wale watu walikuwa wamesoma wote Qur'an, lakini alisema wa aqra'uhum Ubay, msomi wao wa Qur'ani ni Ubay. Kwa hiyo Ubay ibn Ka'b ndio alikuwa ampendeza wao wamsomeshe, awasalishe. Hata kwenye masuala ya tarawih, Umar alipowapanga watu waweze kuwasalisha watu tarawih, aliwapanga chini ya Ubay ambaye alisifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Akasema man arada an yakra al-Qur'ana ratwan kama unzila falyaqra bi qira'ati ummi abd.
Ndio.
Kwa hiyo ima yule au Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo anatakiwa yule mtu asema anayekuongoza awe ni msomaji wa Qur'ani zaidi. Kama akishahifadhi wakiwa wako sawa wote, basi wao kwenye hadithi wote. Wakiwa wote kwenye hadithi, mtu ambaye wa kwanza kati yao akdamuhum hijra, amehama kwa ajili ya dini yake, yani akawa ndio mtu wa mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo zile kheri zinaonekana. Kwa hiyo hata hivi sasa sisi kama tunavyosema mwanzo, hata tuposajili hizi taasisi, tuposajili taasisi, tulikwenda mambo yetu yalienda mazuri, tulishirikiana na ile baraza na lenyewe lilitoa recommendation. Tulipokuwa tunasajili, tulienda tukasajili na tukapata recommendation ya kwao. Hata baraza kuu walitupa recommendation ya kwao, kwa sababu power zao ziko sawa sawa upande wa kutoa recommendation.
Sawa sawa.
Unaweza ukatoa chukua BAKWATA, unaweza ukachukua baraza kuu, unaweza ukachukua vile vile kutoka kuna baraza kuu la Ansari Sunna ile. Sasa Basuta na. Sasa unaweza ukasajili kupitia hizi sehemu zingine wakakupa recommendation. Nilicheka sana juzi juzi hapa, kuna mtu mmoja kati ya watu si makini sana. Asema ili kusudi ile tahafe ambayo yuko katika hilo group, katika ile tahafe ili kusudi kuweza tukuua ile recommendation tuliyotoa hapa wanaposajiliwa, si tunaenda kuwamaliza, tunaenda kutoa ile recommendation. Mimi namwambia hivi unavyoambiwa kwamba yani leo Sheikh Jamal unapokuja kuomba kazi hapa Azam TV, ukapitia kwa mtu mmoja anasema bwana tupe barua akutambulishe kama huyo anakujua.
Ndio.
Ukishaajiriwa unaonekana mfanyaji kazi. Siku ya siku kaamka kule akasema ah bwana na withdraw ile recommendation. Unadhani kazi yako ndio itakuwa imekufa? Kazi yako itaendelea pale pale.
Itaendelea.
Sasa na mtu anadhani kwamba kusema kwamba bwana sisi tumeenda kutoa recommendation yetu kule ili tahafe iwe imeanguka kwamba ndio usajili utakuwa umekwenda. Sisi tulipeleka recommendation mbili, namba moja ya baraza na mbili na baraza kuu. Hawa wote hata wakiondosha bado katika sheria waulizwa na sheria yoyote bado usajili uko pale pale.
Upo pale pale.
Kwa hiyo yanasema yani kwa yote yatakapokwenda mwisho wa siku ni kukaa chini na watu suluhu.
Kukaa chini kama ulivyosema.
Kwa hiyo nahitimisha kwamba hizi taasisi za hija ambazo tatu mmezisikia au nne, kijana mmoja Faisal kutoka Arusha taasisi yake ya Raudha, kuna yetu sisi Albirri, kuna ya wenzetu Ibn Taymiyyah. Hawa watu ambao walikataa na ili ombwe ambao limeonekana ni vurugu na hatukutaka kuwa kwenye nyuso mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dhulu wajhaini laysa lahu wajhan inda Allah.
Usiwe.
Mwenye nyuso mbili hana muonekano, hawezi kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kwamba jioni tuko huku na saa ngapi tuko hivi.
Usiku uko huku.
Tunasimamia kwa hili Mwenyezi Mungu
Utakuwa na sura moja.
kwamba na sisi tuna imani tupo kwenye haki. Kwa hiyo na hili limetangazwa ni kinyume cha taratibu, taratibu hazikufuatwa, na waulize aulizwe kiongozi mkuu atawaeleza hili jambo.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Hizi taasisi za hija zipo na zitapeleka mahujaji tena kupitia huku kubara. Si hatuwezi kusema baada ya kukwama huku tutapeleka through Zanzibar ambao nafasi ipo hapa hapa tutapeleka, na wala sio kupitia kule ambao hata kesho tungepita kule tungesajiliwa tukaenda.
Lakini wewe taasisi yako hazipo katika zile 15 zile pale.
Haipo na achana kuto kuwepo, hata wangesema leo inaingia nisingekubali.
Hazipo. Albiri haipo katika zile taasisi 15, si ndio?
Haipo na haita na hatuwezi kuingia.
Haipo. Lakini utapeleka, lakini utapeleka.
Hatukubali, lakini tutapeleka. Sisi tutapeleka, Raudha watapeleka na Ibn Taymiyyah watapeleka. Lakini tukija tukikalishwa chini, ndio maana nimeeleza hicho kigezo. Ningemwomba namba moja Mufti wa Tanzania kwa kuangalia hili kwa upande huko wa bara, awaite power aliyokuwa nayo.
Sawa. Ndio, ndio. Kwa kutumia nafasi hii sasa, nikupe kama dakika moja mbili hivi kwa kutumia nafasi hii ili kutengeneza mwafaka mzuri na kuondoa mvutano ambao si wa lazima.
Yeah.
Ungependa sasa umwambie nini Mufti na wadau wengine ambao wanapenda mambo haya ya mshikamano na kuondoa masuala ya mvutano ambao sio lazima? Karibu.
Namba moja, serikalini ni kitu ambacho kinakuja baadaye. Ningeomba wallahi, dhana yangu ya kwamba ye mufti ni kiongozi wa masuala ya Waislamu kwa ujumla hapa Tanzania, akae na hawa vijana wake, maana nasema vijana wake tukiwa sisi au wao. Sizungumzii hapa kwa sehemu, wanasema Waarabu kwamba bwana, mimi sizungumzii katika marhala dhaf, sehemu ya udhaifu. Hapana, Ya kwamba bwana wale wanaona wamebanwa ndio maana wana, hapana. Nia yangu thabiti, nazungumza kwa sababu haya mambo si vizuri, akawa kila siku anatoka kwenye media anafanya nini, kwamba mufti through mkondo wake anaojua yeye awaite hizi pande mbili, kuto kutoa faida kwa watu wengine, kukaa na kufanya nao suluhu, bwana tatizo lenu ni nini, kumaliza tatizo na watu waendelee na taratibu zao. Ndio maana narudia kwenye kigezo, hatuko katika marhala ya udhaifu kwa kusema hili.
Sawa.
Kusema hili nia zetu ni safi ya kwamba tunataka, au mimi kama nazungumza kwamba ni kuwepo kwa suluhu ili kusudi watu wote wafanye mambo ya nani.
Marha ya udhaifu namaanisha nini?
Marhala ya udhaifu yani ya kwamba bwana hawa watu labda kwa sababu wamebanwa wanaomba suluhu. Tatizo sio suluhu ndio kwa sababu ya kubanwa. Ndio maana kama nilivyoeleza mwanzo, msimamo wetu ni huu na hauto badilika kama tungekuwa na nia kuvutana, lakini nia sio kuvutana, kukalishwa pande hizi zote mbili.
Kuvutana, ndio.
Maana leo yeye ametoka msemaji pale, leo mimi nimeeleza na wallahi na hapa ya kwamba bwana ule sio utaratibu na alichoeleza sicho.
Ndio.
Sasa leo haifai kwamba anatoka kiongozi upande wa pili anazungumza, kumbe kinaonekana sicho, inakuwa sasa ni kama fedheha.
Sicho. Kwa hiyo maombi yako ni kwamba sasa ndo hili kwamba mufti kama kiongozi wa imani ya waumini wa dini ya Kiislamu kuhakikisha kwamba anaita makundi yote haya ambayo yanafanya shughuli hii ya kusafirisha mahujaji nje ya nchi kukaa pamoja, kuzungumza ili kuleta suluhu nzuri.
Ewa. Kukaa nao pamoja na kuzungumza na kutokuliacha hili, kwa sababu ina maana kwamba hata serikali haipendi kuwepo na vurugu. Huyu kasema hili, huyu kasema hili, huyu, kwamba kuwepo kwa dini na utulivu huku na huku ndio amani na kuwepo katika nchi. Kwa hiyo kabla kufika marhala hiyo ya kwamba yeye ndio mtu wa kuweza kuliponya hili na watu wakabaki katika nani yoyote nzuri, kwa sababu hata hii migogoro iliyokuwepo nyuma, mtu alifanya mgogoro, yani nilipokuambia hata kuwepo taasisi nne ambazo zilikuwa zikwame mwaka jana, ni watu walifanya kwa kusudi, lakini mwisho wa siku watu walikaa, na walipokaa walizungumza na kwa hekima walizoziona wao mambo yakaisha.
Wakazungumza. Yakaisha.
Kwa hiyo nazungumza hata sisi, narudia kwamba hatuko katika marhala tudhaf, marhala ya udhaifu. Kwa hiyo watu akae Mheshimiwa Mufti na kuwaita hawa vijana wake, sio lazima mimi niwepo, anaweza kuniwakilisha hata mtu mwingine kiona kwamba nafaa sawa, na kulizungumzia kuliko kuja sasa huyu katoa tamko, huyu tamko, itakuwa ni watu wa matamko, itakuwa ni vurugu. Sasa
Sasa na hija yenyewe ni mwezi wa ngapi mtu mnajiandaa kwenda na taratibu zikoje hivi sasa katika kuhakikisha kwamba mtu anafanya maandalizi mapema ile
hija ni mwezi wa 9.
wa 9?
Maandalizi yanaanza hivi sasa, na kuna baadhi ya watu tayari wameshalipia na wengine wanaendelea kulipia. Na ndio maana kama nilivyokuambia, mtu yoyote anaweza kukusanya saizi mahujaji. Time ambayo inafikia sasa, kwa sababu kashasajiliwa serikalini, time inapofikia sasa saizi unaweza kwenda kwenye nani, ndio inapokaribia kwenye Ramadhani, ndio zile taratibu zinakwenda, lete hiki, lipia hiki, lipia hiki, anaingizwa kwenye system ile taasisi, na mahujaji wake wote wanaweza. Haya mazingira mengine yote yanakuja baadaye, yani kwamba afanye mtu atayarishe usafiri wa ndege, kwa sababu hata wenzetu waliopata matatizo ya mwaka jana, kwamba maandalizi yaliyokuwepo, ina maana kwamba walikuwepo hao Jamarati walishalipia wao kila kitu, walikuwepo hata wa Taiba wenyewe kwa kushirikiana nao walilipia hoteli Maka, walilipia hoteli Madina, watu wao walipata visa. Tatizo lililokuwepo masuala ya usafiri, kwa sababu ilikuwa ni time ya mwisho, sloti za tabu na nini, watu ndio wakakwama. Lakini wallahi na mimi ndio niliyofanya. Huwezi kupata visa ubalozi wa Saudi Arabia, ile ni nani ya mwisho, isipokuwa huwa makazi yako Maka na Madina yameshakuwa tayari, mahema wameshalipia tayari kila kitu, ndio maana unapata ile visa.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo hao Taiba au hao Jamarati walishafanya kila kitu na wakapata visa. Tatizo lilikuwa kwenye masuala ya usafiri time ya mwisho. Kwa hiyo na ziasa hata hizi taasisi kwa matatizo yanayotokea, tufanye maandalizi ya ndege mapema, tufanye maandalizi ya malipo mapema, ili kusudi tusirudie yale makosa ambayo yanaweza kutokea.
Ndiyo.
Na ala fikra naweza kusema kwa ziada zaidi, kuna baadhi ya taasisi, ndio maana nimesema taratibu hazija, kuna baadhi ya taasisi zimetangazwa pale,
Na haya matatizo
Yaani baadhi ya taasisi zishakuwa banned, ukiingia kwenye system ziko nyekundu, zimefungiwa.
Ndio. Zimefungiwa na system huko ya Saudi Arabia.
Kulikuwa na makosa yaliyokuwepo, siwezi kutaja jina.
Sawa. Ndio.
Lakini mtu kaibuka anatangaza kwamba hizi ndio taasisi zinazopeleka na nini. Anasema Sheikh, kuna vichekesho vingi sana.
Shali bwana.
Wallahi Sheikh.
Na sasa ni gharama kiasi gani kwamba mtu ajiandae na gharama kiasi gani ili walau inapofika muda huo sasa asipate tena matatizo?
Kwanza kabla kuzungumza masuala ya gharama, ndio maana nilipoeleza kuhusu hizi taasisi zetu, ingekuwa masuala ya kukimbia, mimi nimeachana huku, BAKWATA wamesema wao ndio wasimamizi, niende Zanzibar. Huyu kaachana Zanzibar kuja huku.
Sawa.
Katika orodha waliotangaza wao, namba 1 pale walitaja taasisi ya Ahlu Dawa.
Ndio.
Hiyo taasisi imesajiliwa Zanzibar na ina operate Zanzibar tokea mwanzo mpaka mwisho. Mwaka huu kwa mara ya kwanza, baada ya kwamba waliona kwamba wao wameshindana nao baadhi ya taratibu wafanye, wakamwambia nenda unakwenda. Sisi hapa. Wamekuja, kwa hiyo wanasafiri
Zanzibar.
through bara.
Au.
Taasisi ya Zanzibar kwa 100%.
Okay.
Sasa sisi tungesema kwamba kwa nani hili, mbona tungeenda na sisi siku nyingi ndio maana tumesema mpaka hivi kwa sababu tunajua taratibu hazija nani.
Azia.
Tukisema tumebana tungekimbilia kule, lakini hatujakimbilia kule.
Sasa
Kwa hiyo swali lako mwishoni umesema gharama zinaanzia kati ya dola 3,000 mpaka 4,700.
gharama kiasi gani ili walau kila mtu ajiandae?
Lakini elewa, anayechaji kiasi unapolipa gharama zaidi kwa mtu anayemwogopa Mungu wake, ndipo unapokuwa uko karibu na msikiti. Na ukiwa karibu na msikiti ndio unaweza kuwa.
Asante sana Sheikh Khalid, kutakia kila la kheri, na wanasema Waarabu wenyewe Ijumaa karimu. Nikutakie kila la heri, na maongezi haya nafikiri yatakuwa yamejenga na sio kubomoa.
Inshallah.
Nafikiri na wale ambao wametusikiliza watatilia msisitizo katika kujenga na sio kubomoa. Lengo si unataka kujenga.